Habari za muda huu, ndugu ambao mnafuatilia vipindi vyetu na mfululizo wa somo letu la vifungo katika maisha ya mtu. Kipekee leo nitazungumzia kifungo cha kutokusamehe ambacho nina uhakika kwamba wengi wanatembea nacho hichi kifungo. Kuvifungua. Last time nilikuambia kwamba uwezo wa kufungua au funguo ya kufungua unayo wewe mwenyewe mkononi mwako. Una uwezo wa kufungua na una uwezo wa kufunga. Kwa hivyo sasa tunafungua vifungo kimoja baada ya kingine, na leo tunafungua kifungo, tunajifunza namna ya kufungua kifungo cha kutokusamehe. Miaka miwili mitatu iliyopita nilikutana na binti mmoja. Katika mazungumzo yetu alionekana ni mtu ambaye ana msongo wa mawazo. Akaniambia, nina jambo natamani kukushirikisha na nahisi huenda kuna jambo unaweza ukanishauri au kunisaidia. Kwa hivyo nikampa nafasi ya kumsikiliza, na kitu alichoniambia akasema, hapa nilipo nina ugonjwa wa moyo, na ni binti mdogo tu. Akaanza kunieleza akasema, nilikuwa na biashara yangu nilikuwa nafanya, na baada ya muda fulani biashara yangu ikashamiri sana, lakini nikaamua kusafiri kwenda mkoani, na pale nikamweka ndugu yangu. Nilipokuwa kule mkoani, nikaanza kupigiwa simu na kupewa taarifa kwamba vifaa vyangu vya kazi pale vilikuwa vinauzwa. Kachanganyikiwa kidogo. Nilipompigia simu mdogo wangu ambaye ndugu yangu ambaye nilimwacha kusimamia biashara hiyo hakupokea simu zangu. Na siku nilipoamua kurudi, nilikuta kila kitu changu kimeuzwa na biashara yangu imeishia pale. Nikakwama kodi nilizokuwa nalipa za nyumba, nikashindwa kupeleka mtoto kulipia ada, na maisha yangu yakaanza kuingia uchungu kuanzia hapo. Hali hii ikampelekea mpaka akapata ugonjwa wa moyo. Mwambia kitu pekee unachoweza kukifanya, hatua ya kwanza ni kumuondoa aliyekukosea ndani ya moyo wako. Sio tu kumuondoa kimya kimya, anaweza akatoka vizuri pale utakapompigia simu au kumtumia ujumbe na kumwambia, ndugu yangu, nimekusamehe. Haikuwa rahisi na ilikuwa ngumu sana, kwa sababu alikuwa anafikiria namna gani anaweza kumsamehe na kumwachilia mtu ambaye ameshaathiri maisha yake kwa asilimia kubwa, kwa nafasi kubwa namna hiyo. Nikamwambia way out ni kuanza kuiponya moyo wako, ni kukifungua hicho kifungo, na mwenye kukifungua hicho kifungo, hata nikisema nikupeleke kwa mitume na manabii na wapi ukaombewe, hawawezi kukiondoa hicho kifungo. Funguo unayo wewe mwenyewe, tumia funguo yako kufungua hicho kifungo. Akasema ilikuwa ngumu sana. Baada ya wiki moja nikaja nikawasiliana naye tena, akanipigia akasema, ninashukuru sana kwa sababu nilipofanya maamuzi ya kusamehe na kumwambia kwamba nimekusamehe, moyo wangu ukapata amani, nikahisi kama nimetua mzigo mzito ambao nilikuwa natembea nao kila siku. Changamoto za moyo zikaanza kupata tiba kwa sababu tu aliamua kutumia funguo aliyokuwa nayo kufungua kifungo cha kutokusamehe. Kwa hivyo shida alizokuwa anatembea nazo kila siku na matatizo mengi aliyokuwa anayapata ni kwa sababu alitembea Na maumivu mengi na hakutaka kusamehe. Sasa kifungo hichi kinatesa wengi na kinaumiza wengi sana. Laiti ungejua kwamba yule aliyekukosea hana maumivu, hateseki, hahangaiki. Wakati analala anakoroma usiku na mchana, wewe unahangaika kwenye kitanda chako, unageuka huku na huku, hupati usingizi. Wakati wewe unalia machozi na maumivu mengi, yule aliyekukosea anakula bata, ana enjoy life. Wewe uliyebeba hiyo funguo ndiye unayeumia. Kwa kutosamehe ni kumbeba mtu moyoni na kutembea naye, kuyabeba yale mabaya aliyoko. Kila unapokumbuka jina lake linakuja kichwani kwako. Kila unapokaa kutulia kwamba sasa hivi nifanye jambo fulani kwa ajili ya maendeleo, jina la yule mtu linakuja moyoni mwako. Unapotaka kumove on, jina la yule mtu linakuja moyoni. Inawezekana kuna wengine wanaumizwa, wameumizwa kwenye mapenzi, mahusiano ya kimapenzi. Mwingine alimwahidi mwenzake kwamba nitakuoa, alafu akagairi ghafla. Yule aliyekosewa anatembea na jina la yule mtu, na kwa sababu amekosa kusamehe, inampelekea hata ashindwe kusustain au kusimama imara kwenye mahusiano mapya ya kuelekea uchumba au ndoa. Kuna watu ambao ni sahihi wanatakiwa waje ndani ya moyo wako, kila wanapokuja wanakuta jina la mtu mwingine. They cannot stay there. They will go. Hawawezi kukaa, wataondoka. Watu wakati mwingine kuna uzuri katika ubaya wa watu. Kwa hivyo unaposamehe unaonesha ukomavu, unaonesha kwamba wewe uko matured, unaonesha kwamba wewe uko strong enough, uko na nguvu zaidi, lakini pia unatengeneza space empty ndani ya moyo wako ili yale mazuri na mema ambayo yamekusudiwa na Mungu yaweze kuja. Kusamehe na kuachilia ni kujiweka huru wewe mwenyewe. Unaposamehe unaponya nafsi yako wewe mwenyewe. Unaposamehe unaponya moyo wako wewe mwenyewe. Unajiweka huru na unaruhusu vitu vizuri ambavyo Mungu amevipanga katika maisha yako kuja. Kwa wakati mwingine unazuia mafanikio yako, unazuia baraka zako, unazuia mume wako, unazuia mke wako kuja kwa mikono yako wewe mwenyewe. Funguo unazo, jifunze kusamehe. Kuna nguvu kubwa katika kusamehe. Kuna mambo makubwa yanafanyika katika kusamehe. Kwa haijalishi jambo ni kubwa kwa namna gani, haijalishi kosa ulilofanyiwa ni kubwa kwa namna gani, wewe samehe tu, ili utengeneze nafasi ndani ya moyo wako kupokea vitu vizuri ambavyo Mungu alitaka uweze kuvipokea. Usizuie mambo yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Wakati mwingine watu wanakuja kama kukukwamisha, wanakutengenezea maumivu. Lengo, inawezekana kuna vitu vizuri unavyostahili kuvipata zaidi ya hicho ulichokuwa nacho. Samehe, achilia, usimbebe mtu moyoni ili uweze kumove on. Asante sana kwa kunifuatilia.